Naam, Novemba 19 kila mwaka Umoja wa Mataifa huadhimisha siku ya choo duniani kwa lengo la kuhamasisha kuwepo na msukumo kukabiliana na tatizo hili la kidunia. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, duniani kote watu takriban bilioni 4.2 wanaishi bila kuwa na vyoo, huku takriban watu milioni 673 wakijisaidia nje. Nchini Kenya, kampuni moja inajaribu kuboresha hali ya usafi na kuwepo na choo katika kitongoji cha watu wa kipato cha chini jijini Nairobi kwa kugeuza uchafu kuwa mbolea kwa wakulima. Brenda Mulinya ametuandalia ripoti inayosimuliwa hapa na Abdu Shakur Abud. Hebu tuitazame.
Watu wanaoishi kwa kusongamana katika nyumba hizi za vibanda vinavyopangishwa na Deborah Kerubo wamekuwa wakitumia choo ambacho majirani wake hawana. Ni mahala ambayo wapangaji wake wanaweza kutumia usiku na mchana na ni kivutio kwake yeye.
Mpangaji anadumu kwa ploti, hataki kuhama haraka kwa sababu choo iko. Akiwa naacha usiku ataenda kwa choo, mchana ataenda kwa choo.
Anita Mutinda ni mmoja wa wapangaji aliyevutiwa mahala hapo kutokana na kuwepo na choo. Anasema imemsaidia sana hasa katika kupunguza gharama zake.
Maisha ilikuwa ngumu kwa sababu choo ilikuwa ya kulipia na ilikuwa nje ya plot.
Mukuru wa Ruben ni moja kati ya makazi ya vibanda katika vitongoji vya mji mkuu wa Kenya, Nairobi, ambayo haijaunganishwa na mfumo wa maji ya taka na choo. Inakadiriwa kwamba asilimia 60 ya wakazi nchini humo wanaishi katika maisha kama haya, ikiwa ni kichocheo kikubwa cha magonjwa ya kuambukiza.
We start getting water wash diseases,
Tumeanza kushuhudia magonjwa yanayotokana na maji machafu kama vile magonjwa ya ngozi. Kwa hivyo kuna haja ya kuwepo huduma safi, salama na ya kutosha ya vyoo.
Provision of sanitation.
Ukosefu wa huduma hiyo hivi sasa unaipatia nafasi kampuni ya Senergy kushughulikia. Kampuni hiyo imetengeneza vyoo ambavyo vinatenganisha maji na kinyesi pamoja na kusaidia kuchukua uchafu na taka kutoka makazi hayo vibanda. Sheila Kibuthu, mkurugenzi mmojawapo wa Senergy, anasema kampuni ina imani hakuna kilichotupwa ambacho hakiwezi kutumika tena.
On a regular basis, we make sure that we provide a waste management service where all of the sanitation waste generated is then safely removed and transported to our organics recycling factory for processing, along with other forms of organic waste.
Kwa kawaida tunahakikisha tunatoa huduma ya kutoa taka ambapo taka zote za choo pia zinakusanywa, zinaondolewa kwa usalama na kusafirishwa hadi kiwanda chetu cha kutengeneza upya taka, ikiwa ni pamoja na kila aina ya uchafu.
Kinyesi kutoka vyoo hukusanywa kila siku na kuchanganywa na taka nyingine kutokana na vyakula kutoka vitongoji hivyo. Hapo tena vinabadilishwa kwenye kiwanda cha Senergy nje ya jiji la Nairobi na kuwa mbolea ghafi na chakula chenye rutuba kuwalisha mifugo.
One of the biggest challenges farmers are facing today is soil infertility.
Mojawapo ya changamoto kuu zinazowakabili wakulima hii leo ni ardhi isiyo na rutuba.
And so what the organic fertilizer does is that it helps restore the soil fertility, and that way farmers can improve their yields.
Kwa hivyo mbolea ghafi inasaidia sana kurudisha rutuba ya ardhi na hivyo wakulima wanaweza kuzidisha mavuno yao.
Senergy inaamini wakulima zaidi na zaidi watapata huduma hii inapojaribu kuendeleza aina hii ya uzalishaji wa uchumi kwa kugeuza taka kuwa bidhaa yenye manufaa, huku ikiendelea kutoa huduma inayohitajika kwa jamii. Hivi sasa kampuni hiyo ina vyoo 5,000 vilivyosambazwa kwenye makazi 11 ya vibanda mjini Nairobi na kuwahudumia karibu watu 140,000. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.